Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ndugu Islam, kuna maswali yenu mawili matatu, ingawa tuko safarini, lakini inshallah tutajibu kadiri ya uwezo. Wa kwanza anasema mtu ambaye ameumwa Ramadhani hakuweza kufunga na hakuwahi kulipa kwa sababu ya kuumwa akafariki, je, nini hukumu yake? Ikiwa alikuwa na akili kamili, akili yake ipo kamili, basi hukumu yake ni kwamba warathi wake watamfungia kwa mujibu wa mirathi yao. Yaani ikiwa atakubaliana basi anaweza kufunga hata mtu mmoja katika wao, hakuna mushkila. Hawajakubaliana kwa mujibu wa mirathi yao, anayerithi nusu atafunga nusu, anayerithi robo atafunga robo, namna hiyo. Na wanatangulia wanawake kabla ya wanaume. Kwa hivyo ni hivyo, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema kwamba man mata wa alayhi siyam sama anhu waliyuhu, yule ambaye kwamba kafa na yeye anadaiwa funga, basi watafungiwa na mrathi wake. Kwa hivyo ni hivyo, hakuna zaidi. Wallahu tabaraka taala a'lamu wa ahkam. Kama nilivyokuambieni, watatangulia wanawake kwanza, kwa sababu wanawake wanaweza kupata hedhi ikakatika saumu kwa ikaa mwisho, lakini ikaa mwanzo inakuwa wanafunga wao kwanza. Akipata hedhi anashika, kama kuna mwanamke mwingine atashika, hakuna atashika mwanamume. Naam, ni hivyo.